Yes, kwa kizazi hiki marehemu Ruge Mutahaba ameacha legacy kubwa sana kwa vitu ambavyo alivifanya. Naamini hivyo kwa sababu baadhi ya watu wengi ambao wamepitia kwenye mikono yake waliwahi kukiri ama wamekiri kabisa kwamba namna ambavyo waliweza kupata msaada kupitia Ruge Mutahaba. Kuna wazo ambalo limetolewa la kuhusiana na movie ya Ruge Mutahaba. Limekaa vipi? Karibu kupitia Voice Kitaa TV ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Sasa kwa sasa hivi kitu ambacho kinazungumziwa sana ama kitu ambacho kipo kwenye trend ni kuhusiana na marehemu Ruge Mutahaba ambaye amegusa hisia za watu wengi sana, watu mbalimbali ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine na kifo cha Ruge Mutahaba. Vitu vingi sana ambavyo alivifanya, lakini alikuwa akitajwa kwamba ni mtu ambaye alikuwa na mchango mkubwa kwenye tasnia ya habari, lakini pia kwenye burudani kwa ujumla. Wasanii wengi ama watu wengi maarufu wanamfahamu vizuri ama walikuwa wakimfahamu vizuri kwenye vile ambavyo alikuwa anavifanya. Naweza kusema hivi kwamba Ruge Mutahaba ametengeneza historia kwenye msiba wake kwa jinsi ambavyo watu walimpokea kuanzia siku ya kwanza wakati mwili wake unaletwa kutokea Afrika ya Kusini, na baadaye alipelekwa siku hiyo hiyo katika hospitali ya Lugalo, na kesho yake alipelekwa katika ukumbi wa Karimjee kwa ajili ya wakazi na watu wote ambao wako jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutoa heshima zao za mwisho. Hizo zote safari ama hizo zote ruti zilikuwa zina watu wengi sana ama mashabiki wengi sana ambao walijitokeza na waliweza kutoa heshima zao za mwisho na waliweza kumsindikiza Ruge Mutahaba. Kwa hiyo hii ni historia unaweza kusema kwamba imeweza kutengenezwa na Ruge Mutahaba, na pengine angekuwa yuko hai basi angekuwa anashangaa ama angekuwa anajiuliza kwamba ni upendo wa aina gani. Wacha nikukumbushe, lakini pia Steven Kanumba ni moja kati ya watu ambao waliwahi pia kuzikwa na watu wengi sana ama mashabiki wengi sana ambao walikuwa wakimfuatilia Steven Kanumba. Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu ambao inawezekana wameweza kutengeneza historia kwa hapa nyumbani kwa kuwa na mashabiki wengi sana na watu wengi sana kuweza kuguswa na msiba ama kile ambacho kimetokea katika familia za watu hawa wawili. Sasa vitu vyote hivi vinatokea duniani na tunajifunza kutokana na vitu ambavyo vinatutokea katika maisha yetu. Baada ya Steven Kanumba, watu walisema kwamba Bongo Movie imekufa, kwa maana ya kwamba soko la filamu la hapa nyumbani haliwezi kuendelea mbele tena, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye pengine alikuwa anaipeleka hii game to the next level, na watu wengi waliweza kuifahamu Bongo kupitia Bongo Movie. Hayo ni maneno ya watu ama the way watu ambao walikuwa wakizungumza, lakini ulikuwa ukiwauliza watu ambao wanajihusisha na sanaa kwenye filamu wanakuambia Bongo Movie haijafa, lakini tunashangaa filamu za toka nje ama kutokea nje ndo ambazo zinatazamwa sana hapa kwetu Tanzania kuliko filamu zetu za hapa nyumbani. Sasa ni nani wa kumfunga paka kengele? Inawezekana filamu zetu zimekosa mvuto ama ni kitu gani ambacho kimetokea? Ruge Mutahaba kama ambavyo nimekuambia ameacha historia na kizazi ambacho kitakuja baadaye ambacho kilikuwa kinaona vitu ambavyo vimefanyika na Ruge Mutahaba. Wengine ni wadogo sasa hivi, watakuja kuwa wakubwa baadaye, lakini watakuwa wanajiuliza. Inawezekana mtoto wako akakuuliza, baba au mama, huyu alikuwa ni nani ambaye alifanya watu wakawa wengi hivi na msafara mkubwa wote huu wa magari ilikuwa ni nani huyu? Majibu yatakuwa ni Ruge Mutahaba, lakini watu watakuwa hawafahamu ni kitu gani ambacho kilitokea ama ni kitu gani ambacho alikifanya. Kupitia kwenye muziki wa Bongo Flava, moja kati ya wasanii ambao wanajihusisha na muziki wa Bongo Flava, yeye anajitaga Rais wa Manzese, namzungumzia Madee Ali. Ametwiti na kupitia tweet ambayo ameiandika ametoa kama wazo kwenda kwa watu ambao wanahusika na sanaa ya filamu kwa hapa nyumbani. Madee ameandika hivi kwenye ukurasa wake wa Twitter: wazo, kama wewe ni mtunzi mzuri wa filamu, basi huu ni muda mzuri wa kutengeneza filamu ya aina ya maisha ya Boss Ruge, namna alivyoishi, ili vizazi vijavyo vikija kuona aina ya mazishi ya Boss Ruge, namna alivyozikwa, wasiwe na maswali mengi ya kuuliza alikuwa ni nani. Wazo. Hiyo ni tweet ambayo ameitwiti Madee kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter, na ametoa wazo kuhusiana na kutengenezwa kwa Movie ama filamu ya maisha ambayo yatamuhusu Ruge Mutahaba ili kuweza kutengeneza majibu mazuri kwa kizazi ambacho kitakuja kuuliza, kama ambavyo nilisema kwamba pengine mtoto wako atakuja kukuuliza mama au baba kwamba huyu alikuwa ni nani. Hilo ni wazo ambalo amelitoa Madee Ali. Sasa ni nani wa kuweza kutekeleza wazo hili la Madee? Na kama maoni ama mawazo ya watu wengi wanasema kwamba Bongo Movie imekufa baada ya Steven Kanumba kufariki dunia, ni nani ambaye anaweza akatengeneza hiki ambacho Madee Ali amekizungumza? Na je, ni kweli kwamba Bongo Movie imekufa? Haya majibu ama maswali haya tunaweza tukajiuliza, lakini majibu ambayo yamekuwa yakitoka ni kwamba filamu haijafa ama Bongo Movie haijafa, lakini tunashuhudia filamu nyingi sana za kutokea nje zikiingia hapa nyumbani Tanzania, na hatuoni kabisa filamu za Kitanzania zikiweza kupenya labda pengine kwenye nchi za wenzetu, tofauti na nchi kama Nigeria ambayo imeweza kufanikiwa, filamu zao zimeweza kupenya kwenda kwenye nchi nyingine. Nani atakayemfunga paka kengele? Mimi na wewe hatufahamu. Inawezekana ni wazo ambalo limetolewa, lakini inawezekana likafanyiwa kazi ama lisifanyiwe kazi. Tusubiri tuone kitu gani ambacho kitatokea. Baki na sisi kupitia Voice Kitaa TV, subscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Naweka nukta kwa sasa. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Mungu akupe nini tena.